Unapotoa fungu la kumi, Mungu hakupi pesa. Sijui umenielewa? Anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Si umenielewa? Anasema tena akakwambia mkanijaribu kwa nini? Kwa njia hiyo. Kama sitawamwagieni nini? Baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Akasema na watawaiteni nani? Heri. Sijui umenielewa? Wakati unatoa fungu la kumi, Mungu hakupi pesa. Ukitoa fungu la kumi, Mungu anashughulika na kichwa cha mtoa sadaka. Subiri, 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 subiri. Sijui umenielewa? Anashughulika na nini? Kichwa cha mtoa sadaka. Kwenye kitabu cha Zaburi 24 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10, anasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Si ndio hivyo imeandikwa? Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inasema na neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Hivyo hivyo. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya fungu la kumi, Mungu anashughulika na kichwa cha mtoa sadaka. Sijui umenielewa? Ndio anasema inueni ni vichwa nini? Enyi malango. Umenielewa? Kwa hiyo unatoa pesa yako kama fungu la kumi, lakini saa hiyo kichwa chako Mungu anakitaka kama lango. Mithali 10:26 anasema hivi, baraka humkalia mwenye haki kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Unapotoa fungu la kumi, Mungu hakupi pesa, Mungu anakupa idea mpya ya kufanya biashara mpya, ili hiyo biashara mpya ikupe mlango mpya wa kupata pesa mpya. Nimekusaidia kidogo eh? Kwa hiyo unafanya biashara gani mtoto wangu mzuri? Unafanya biashara gani? Okay. Mfano dada huyu ana biashara ya saluni. Sijui umenielewa? Akitoa sadaka ya saluni ya kwake, ile fungu la kumi la saluni yake atatoa mara ya kwanza, Mungu anaweza akampa kibali kupata wateja. Mara ya pili Mungu akampa kibali. Mara mwingine akitoa instantly, Mungu anampa idea. Saluni kwako usioshe tu watu nywele na kusuka, nunua rasta, uza. Sijui umenielewa? Maanake ni mlango mwingine. Sio nasema nitawafungulieni milango na madirisha ya mbinguni. Huo ni mlango wa kwanza. Akitoa tena, Mungu anamsemesha weka vipodozi vichache, mafuta machache. Wakija watachukua, watanunua. Kwa hiyo atakuwa anauza, ana seti, anasuka, anauza vipodozi. Hapo biashara yake imepanuka, haijapanuka. Hivyo ndivyo Mungu anavyokubariki. Umenielewa? Kwa mfano, huyu mama nachukua mfano, simfahamu. Mfano anauza spare za magari. Sijui umenielewa? Akatoa fungu la kumi la nini? Spare za nini? Za magari. Mungu anampa idea. Hutauza tu spare. Kwenye hilo fungu la kumi la ukishatoa, anamwambia kusanya hela zote, agiza gari hili moja. Hiyo ni idea. Sijui umenielewa? Ndio pale anasema panua mahali pa nini? Pa hema yako. Kwa hiyo Mungu akimpa idea ya kuagiza gari moja, akishauza lile gari moja, atatoa tena fungu la kumi la nini? Sema la gari moja. Akitoa fungu la kumi la gari moja, anachanganya tena faida ya spare plus faida ya gari. Mungu anamwambia agiza gari mbili. Sijui umenielewa? Duka la spare liko pale pale, ambaye ndiye mama aliyezaa nini? Magari. Anaagiza gari la pili, anauza tena. Akitoa fungu la kumi, Mungu anamwambia hivi, agiza gari kubwa la tatu. Sijui umenielewa? Agiza gari la tatu, na anampa fulani atakuwa na uhitaji wa basi la shule, anaagiza. Akiuza anapata pesa nyingine, anaagiza gari lingine. Kwa hiyo biashara moja imezaa yadi ya magari. Hivyo ndio fungu la kumi tukitoa. Unapoacha kutoa fungu la kumi, una block Mungu kukupa idea mpya. Kwa hiyo ukitoa fungu la kumi, usiombee pesa, ombea ufahamu. Umeelewa eh? Ombea nini? Ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mko hapa, ninyi si maskini bali ni wazembe. Mungu amesha kusemesha, unasikia kitu kinakwambia fanya kitu fulani.
Unasema nasikia kitu kinaniambia nifanye kitu fulani, lakini hauchukui hatua kutendea kazi kile Mungu amekupa baada ya kutoa fungu la kumi. Mnakuja hapa kanisani, wajinga wote watapiga pepo la uchumi. Sio pepo la uchumi, ni ujinga wa kwako. Sijui mmenielewa. Mungu anasema nabariki nini? Kazi ya mikono yako. Kwa hiyo sadaka yoyote, kila sadaka ina faida yake. Nimekufundisha tu hicho kimoja. Nimekufanyia intro ya sadaka na hicho kimoja cha fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inakuwekea ulinzi. Na kwa kadiri mtoa sadaka anatoa sadaka, yeye anabarikiwa. Mungu anaachilia idea mpya